Yallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika kwa mara nyingine, ikiwa ni siku ambayo tunakwenda kuzungumza moja katika ujumbe muhimu mno, lakini pia nitapenda kualika kwamba upate kujua watu wanazungumza sana swala zima la uganga au wanapenda kutumia jina la tiba ili kulikwepa neno uganga. Je, hii tiba au uganga ni nini na kwenye Uislamu, kwenye dini tukufu inaelezeaje swala zima la tiba au uganga wenyewe? Je, ina nafasi gani katika dini, ili wewe na mimi tunapofanyiwa tiba au uganga upate kubaini makubwa ambayo yapo mbele. Daktari Saidna Sheikh Yusuf Duan Al-Ghazali, Tunapata jamii kubwa inajaribu kuviringwa viringwa na kuzungushwa zungushwa, kudanganywa danganywa kutokana na neno uganga.
Yallah. Kudanganywa danganywa pia. Uganga.
Lakini yani kwa bahati mbaya watu wengi hawaendi katika fasiri halisi ya neno uganga, wanazungushwa zungushwa.
Uganga.
Jambo la kwanza kabisa ningependa tujue, je, uganga ni nini na dini yenyewe inautambua vipi uganga, ili tuweze kwenda vizuri.
Uganga, sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka siku ya leo kama jinsi unavyoona hapa tuna mijalladi hii, kwa maana hivi vitabu vyote ni vitabu vya tibi na ni vitabu ambavyo vimeandikwa na mabwana wakubwa kabisa. Kuna maprofesa humu, lakini kadhalika kuna madoktor humu ambao wame specialist katika maradhi pamoja na matibabu au uganga wa aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Sasa tunapokuwa tukizungumza, mara nyingi sana hatupendi zile ilmu za kugugo, kwa maana za ChatGPT za kukaa hivi, angalia hapa, angalia hapa, hatupendi hizo ilmu, kwa sababu mara nyingi ilmu za namna hii sio ilmu fasaha na sio ilmu sahihi. Hizi ilmu za namna hii za angalia hapa, angalia hapa, hizi ni ilmu bandia. Na yule ambaye atakayedili sana na ilmu za angalia hapa, angalia hapa, pia naye anakuwa ni mwana ilmu bandia. Kwa hiyo ndio maana sisi hatupendi sana hiyo, na sio utaratibu wa mtu mwenye ilmu kuwa hivyo. Leo nitajibu swali lako Sheikh Hussein bin Diwan kwa kuanza na kitabu hiki kinachoitwa At-Tibbul Badil, kinaitwa Al-Mawsu'atu Dhahabiyya fi Tibbil Badil. Humu imeelezwa katika aina kadhaa za matibabu. Ya kwanza kuna al-ilaju bil Qur'ani, kwa maana matibabu kwa njia za Qur'ani. Kwa maana Qur'ani namna ilivyo, ukiitumia kama tiba haiwezi kuwa kama jinsi ambavyo unavyoitumia katika visomo vya kuswalishia au visomo vya khitma au kisomo cha aina yoyote au tajwidi, tartil na mfano wa hayo.
Swali. Au tajwidi.
Qur'ani ukiitumia katika tiba ina taratibu zake.
Taratibu zake.
Na hapa ndio mara nyingi sana wale watu ambao ilmu yao ni mustawa wa nasari, wao wanajua kwa maana Qur'ani jinsi unavyoitumia katika kuisoma wakati wa kuswalishia ndivyo utakavyoitumia katika tiba. Si kweli kabisa. Na hii inaonekana tu ni udogo wa maarifa katika hali ya namna hiyo.
Maarifa.
Lakini ndani ya kitabu hiki kuna matibabu atadawa bil ibadat. Kuna matibabu kwa kutumia njia za ibada. Mathala zile sala tano. Yani mtu anaposimama katika kile kiamu, kisimamo cha swala tano, ana uwezo wa kujitibu. Akarukuu, ana uwezo wa kujitibu. Akiitidali, ana uwezo wa kujitibu.
Uwezo wa kujitibu.
Akisujudu, ana uwezo wa kujitibu.
Wa kujitibu.
Zote zimeelezwa namna ya kujitibu kwa mujibu wa sala tunazo swali.
Swali.
Ni swala gani ambayo mtu akisali anakuwa anajitibu, na ni swala gani mtu akisali anakuwa ametekeleza Wajibu wake?
Wajibu.
Hapa pia ni vitu viwili tofauti, lakini ndani yake kuna alilaju bilhijama, kwa maana kuna matibabu yale ya kupiga chupu.
Tofauti.
Kule Kigoma tunasema kilumiko. Yani unachanjwa pap, alafu inawekwa glasi au kuna vile vifaa vya Kichina vile vinavuta damu chafu. Na hii pia sio kila siku mtu anafanya, ina tarehe zake maalum kwa mujibu wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Humu imeelezwa katika taratibu hizo, lakini kadhalika kuna alilaju bil a'shab ndani ya kitabu hiki Almausuatu Dhahabia imeeleza kwa ufasaha kabisa matibabu kwa njia ya mimea na miti katika hali za namna hiyo. Miti ni viumbe wa Allah ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kwa ajili ya waja wake.
Waja wake.
Kwa hiyo humu pia imeelezwa alilaju bil a'shab, kwa maana matibabu kwa kutumia mimea.
Mimea,
Lakini kadhalika ndani ya kitabu hiki kimeeleza atadawa bilmai, kujitibia kwa kutumia maji. Maji unaweza kuyatumiaje yakawa tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tiba,
Lakini kuna atadawa birriyadha, kwa maana kujitibia kwa kufanya mazoezi.
mazoezi.
Pia ni mazoezi gani, kwa tatizo gani, kwa maradhi gani, katika hali za namna hiyo.
Gani?
Lakini kuna alilaju bil ibri sinia, lakini kadhalika kuna kujitibia kwa vitu vinavyoitwa alibru sinia. Alibru sinia maana yake ni sindano mbalimbali, sirinji ambazo zinazotumika au dripu na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi watu wanaweza wakajitibia? Huyu ni Almausuatu Dhahabia fi tibbil badil. Huyu ni Dr. Hani Muhammadi Mar'i. Huyu ni mwamba. Sasa najibu swali lako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili watu wajue tunapofanya tiba hatubahatishi, tunafanya kilichokuwa sambamba kinachokubalika na sharia. Yani sisi ukiona kuna kitu tunakifanya, basi usifikiri tumekurupuka au ukafikiria ni bahati mbaya. La, kila tunachokifanya kina mashiko na tuna mashiko nacho. Sasa tiba ni nini au uganga ni nini? Sikiliza maneno haya. Anasema huyu bwana mkubwa, naenda mwanzoni kabisa ukurasa namba 1. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema bwana mkubwa Hani Mar'i, wa ba'd fa inna tibba, anasema hakika ya uganga min ashrafil mihanil insania, ni miongoni mwa kazi tukufu mno na kazi iliyo bora mno kwa wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanadamu.
Kwanza mtu afahamu ya kwamba masala ya uganga ni katika kazi iliyo bora sana na iliyo yenye sharafu sana kwa wanadamu. Kama anna dina huwa salahul qulubi fatibbu huwa salahul abidan. Mwamba huyu anasema kama jinsi ilivyo ya kwamba dini ni kwa ajili ya kusuluhu na kutibu maradhi ya mioyo, lakini kadhalika fatibbu huwa salahul abidan, na uganga nao kazi yake ni kutibu maradhi ya miili. Dini kazi yake ni tiba. Tiba yake inayofanya ni nini? Inatibu maradhi ya moyo. Kwa lugha nyingine, dini ni uganga. Uganga ambao unashughulika na nini? Na kutibu maradhi ya moyo. Kama jinsi ambavyo ilivyo uganga nao ni tiba inayotibu maradhi ya miili.
Allati la ghina lilinsani anha, mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyaepuka wala kuyakimbia katika hali za namna hiyo. Haya anasema bwana mkubwa Hani Mar'i katika kitabu chake Almawsu'atu Dhahabiyya fi Tibbil Badil. Hatugugo sisi, tunasema vitu fakti kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno, wa huwa aidan wasilatun litablighi lhaqi wa nashri dini baina alkhalqi. Na kwa hali hiyo basi, ili tendo la uganga watu kutibia mili ni njia ambayo ilikuwa bora kabisa litabilighi lhaqi, kwa ajili ya kuieneza haki, wa nashri dini baina alkhalqi, na tiba au uganga pia ni njia ya kueneza dini baina ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Kuna ndugu yangu mmoja ambaye yeye alikuwa Mkristo na ni daktari, alikuwa pale Muhimbili, amewahi kuslimu kwa sababu ya darsa yangu.
Ya Allah.
Nilifanya darsa ikielezea masala ya komamanga, namna gani mtu anaweza kuondosha yani kuwa anawaka moto sana na miguu, na hii ni kwa sababu ya zile vitu ambavyo alfaqarat, kwa maana al-ususuya, kwa maana zile pingili za uti wa mgongo, ikiwa kama zimepata madhara, kwa sababu baina ya uti wa mgongo na uti mwingine kuna vitu vinavyoitwa ghudurufia au alghadharif. Ghudurufia hizi ni mifupa laini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiweka baina ya pingili na pingili nyingine kwa ajili ya kuzuia ihtikaka, msuguano baina ya mfupa na mfupa. Sasa kulikuwa na mtu mmoja, yeye anaitwa Bwana Paulo. Wakati huo alikuwa anaitwa Paulo. Ni daktari bingwa katika, yani alikuwa ni specialist wa maradhi ya watoto. Lakini alisumbuliwa na tatizo hili la diski katika hali za namna hiyo, akaenda India, akafanyiwa kule India, kisha akarudi. Baada ya kurudi hapa kwetu, mambo yakawa bado maumivu yanaendelea katika hali za namna ile. Sasa sisi tulikuwa na semina, kuna vijana walikuwa wanasomea udaktari pale Muhimbili. Kwa hiyo ilikuwa zile, kuna baadhi ya zile semina zao na nini, mara nyingi walikuwa wana Twitter na sisi pale tunakwenda kueleza katika yale tunayoyajua kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad Sasa siku moja wakati nipo naelezea masala haya, kwa sababu ndani ya zile diski kuna vitu vinavyoitwa aslaku telegrafia, kwa maana kuna mishipa imepita ndani kama nywaya
sallallahu alaihi wasallam. zile neurons,
neurons ambazo zimekuja kuungana na gamba la ubongo huku nyuma. Sasa iwapo katika mwili wa mwanadamu kutakuwa na vitu vinavyoitwa mgandamizo kutokana na baadhi ya zile ghadharifu kuwa zimeliwa, hii inaweza ikapelekea kugandamana katika ile aslaku telegrafi. Kwa hivyo umeme ukawa unaokwenda ima ni mdogo au unaorejeshwa katika mwili ima ni mdogo katika hali za namna hiyo, ndio mtu atakuwa anapata maumivu makali katika sehemu ya miguu yake, yani kama kuna moto unawaka. Sasa wakati nikielezea katika habari hizi, yule bwana yupo pembeni anasikiliza. Baada tumemaliza tu pale, akanifata akanambia, shekhe bana, maelezo yako nimeyasikia na inaonyesha kabisa kwamba wewe katika masala haya una taaluma nayo, kwa sababu yote ulikuwa ukiyaongea ni mambo ya kidaktari, kusha kazi kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unaongea unachokijua. Nifanye nini? Nikampa maelekezo ya kutumia komamanga na maziwa. Akaanza kutumia komamanga na maziwa ndani ya siku 30. Kisha baada ya hapo akaniambia, shekhe, naanza kukubali yale mafundisho ya Kiislamu kwa sababu nimetumia ule utaratibu ambao ulionieleza, na kila ninavyozidi kutumia ndivyo ninavyozidi kuona maumivu yanazidi kupungua. Sasa imefika siku 30, maumivu yamepungua sana, lakini bado yapo yapo, naweza kuendelea kutumia? Nikamwambia inawezekana. Basi yule bwana akaendelea, alhamdulillah akapona. Baada ya hapo akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Daktari mkubwa kabisa, specialist wa maradhi ya watoto katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo huyu bwana aliposema hivi ni mambo ya kweli kabisa. Na ni mara ngapi sisi tunapigiwa simu shekhe na madaktari Wakati mwingine madaktari hao hata sisi hatujawaona, kumbe wanafuatilia darsa zetu, wanatupigia simu.
Hatuwajui darsa zetu.
Kuna mtu anaweza kwenda hospitalini akafanyiwa vipimo, akafanyiwa check up yote, na kisha akaambiwa maradhi yako haya hapa, dawa hayana. Alafu huyo daktari anamwambia na kuna jamaa ambayo mimi namjua, sijawahi kuonana naye, lakini namjua na ninafuatilia darasa zake, huyu anaweza kukusaidia, chukua namba hizi mpigie, huyu anaweza kukusaidia. Mara ngapi wanakuja watu kutoka katika hospitali kubwa kabisa, wanasema tumepewa namba na daktari, tunaambiwa wewe unaweza kunisaidia kwa tatizo hili.
Wengi tu.
Na ni mara ngapi tunafanya, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia kila la kheri.
Anajalia taufiki.
Kwa hiyo mambo yako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo bwana ndio akasema wa huwa aidan wasilatu litablighi lhaqi wa nashri ddini baina alkhalqi. Nayo kadhalika masala ya uganga ni njia iliyokuwa bora kwa ajili ya kuifikisha haki, lakini kadhalika na kuitawanya dini katika hali za namna hiyo.
Dini
Lidha, kwa hali hiyo, intabaha almushtaghiluna bitansiri lidhalik, kwa hali hiyo sasa wamejishughulisha sana wale ambao bila shaka wanaoshughulika na masala ya matibabu, kwa maana na masala ya uganga, wameamka sana katika wale ambao wanajishughulisha na hali ya namna hiyo. Lidhalika faarsalu latibaa walfiraqa sihiya ila mashariqi al-ardi wa magharibaha wa magharibiha. Lakini na kwa hali ya namna hiyo wakatuma madaktari, kwa maana waganga walio specialisti katika maradhi ya aina mbalimbali, walfiraqa sihia, na makundi mbalimbali yanajishughulisha na masala ya kiafya, ila mashariqi al-ardi wa magharibiha, waende sehemu za mashariki na hata sehemu za magharibi, wazidi kujifunza, wazidi kufanya tafiti, wazidi kufanya uvumbuzi na ugunduzi katika majambo ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mbalimbali. Magharibi.
Wa anfaqu alaiha al-amwala at-ta'ila lihadha al-gharad, na watoe kwa zile tafiti wanazozifanya mali ilokuwa nyingi kwa malengo ya kufikia malengo yale ambayo yanayohitajika biidhnillah. Kwa hiyo tiba za majaribio, yani kufanya testi, kukusanya hiki na kile, ukakusanya kile na kile, vikaunganishwa kwa pamoja, kunatokea nini? Kwa mujibu wa taratibu za wanavyoni madoktori hawa wanasema haina tabu hiyo, na mambo yaendelee biidhnillah.
Haina shida.
Na mtu akiweza kuwekeza fedha nyingi katika kufanya tafiti afanye hivyo, kwa sababu kanuni ya tafiti huwa haimwangushi mtu.
Awekeze
Yani hiyo fedha utakayoitoa itarudi na natija utaiona kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kubwa.
Walaisa tibbu munfasila ani dini, na anasema na haukuwa uganga ni kitu ambacho kinachoachana na dini. Uganga bila shaka unaambatana na dini katika hali za namna hiyo. Maana yake tiba inaambatana na dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Falhayatu kulluha yajibu an yakuna qiwamuha wa muharrikuha wa asasuha huwa dinu, kwa sababu maisha yote yajib ni wajibu an yakuna munfasil, yajibu an yakuna qiwamuha, ni wajibu hayo maisha yawe mwongozo wake, sawa, wa muharrikuha, lakini kadhalika na njia zake, wa asasuha, na msingi wake, huwa dinu.
Mwongozo.
Inatakiwa uwe ni nini? Ni dini katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni bwana mkubwa Al-Mawsu'atu Dhahabia fi Tibbi al-Badil, yeye ameeleza katika hali za namna hiyo.
Badili.
Leo siwezi kugusa vitabu vyote, tagusa kidogo kidogo tu. Huyu ni Atibu Shaabi. Atibu Ash-Shaabi huyu anasema dalilu muwassaun liilaji al-amradi bil adwiyati at-tabi'iyati al-khaliyati min al-idafati al-kimyawiyati ad-darra.
Shaabi.
Bwana mkubwa huyu yeye anasema hiki kitabu ni maalum sana, dalilun muwassaun, ni dalili iliyofanyiwa upana zaidi, kwa maana iliyochambuliwa, liilaji al-amradi, Kwa ajili ya kutibia maradhi ya aina mbalimbali bil adwiyati tabiiya, kwa dawa za asli. Sawa, alkhaliyati min alidafati alkimyawiya, ambazo hazina ndani yake makemikali adhara, ambayo yenye kuleta madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hali hiyo sasa tunampata taalif, mtunzi ambaye aliotunga kitabu hiki ni nani? Al-Ustadhu Ad-Doktor Jasim Muhammadu Jandali. Huyu ni mwamba Ad-Doktor Jasim Muhammadu Jandali.
Naam.
Mwamba huyu yeye alichokifanya anatafiti katika masala ya madawa asili, madawa ambayo hayana kemikali ambazo zinaweza kuleta madhara. Kwa sisi ukiona tunaongea kitu tuna uhakika nacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu naye anasema katika ukurasa namba 1. Sitaki kwenda sana kwa sababu sitaki clip iwe ndefu sana katika hali za namna hiyo. Yeye pia ameeleza kwa ufasaha sana. Anasema intilaqan min idraki ma litalifi min dauri muhimmin fil ilmi amaliyati alilmiya. Anasema pamoja na kwenda sambamba na utambuzi uliokuwa bora ambao bila shaka una utunzi uliokuwa muhimu na una mzunguko ulio muhimu kabisa wa utendaji kazi wa kiilmu na maarifa lilmuwajahati ahdathi al-asri al-mukhtalifa. Na hii sasa tiba yake inakwenda sambamba kutokana na matukio yanayojitokeza katika zama za sasa katika njia na namna tofauti tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, waraghibahu, na kadhalika na kile alichokipendelea tena ambacho kilichojengewa katika utunzi wa kitabu hiki. Kinatafiti nini kitabu hiki? Yabhathu an fawaidi nabatati wal a'shabi wal fawakihi wal khadarawat wal mukassirati wat tawabul. Sikiza mambo. Huyu bwana anasema yeye katika kitabu chake kimejaa vinavyoitwa tafiti. Tena tafiti ambazo annabatat ambazo yubhath au yabhathu an fawaidi nabatat, yeye anatafiti katika faida za mimea. Kuna mimea kazi yake ina uwezo wa kupambana na sihir na uchawi. Tafiti zimefanywa. Lakini kadhalika kuna mimea maalum kwa ajili ya kupambana na kansa. Tafiti zimefanywa. Lakini kuna mimea maalum kabisa kwa ajili ya kupambana na aribu athma. Tafiti zimefanywa. Hawa ni miamba inayofanya tafiti katika hali namna hiyo. Wal a'shabi, na mimea au miti ya aina mbalimbali katika hali za namna hiyo. Ama bwana hawalali usiku wala mchana, ni watu wanaofanya tafiti. Sasa hauwezi kulingana na wewe umekaa unakula pweza tu, alafu huna tafiti ya aina yoyote, huna juhudi yoyote ambayo unayoifanya zaidi ya kugugogugo tu, alafu uje useme uanze kusemea vitu ambavyo usiovijua. Hii ni tatizo kubwa sana. Huyu ni mwamba katika hali za namna hiyo. Mwishoni kabisa ana maneno makubwa kabisa akasema, min hayati linsani liyaqduma maalumatin asasia fi sihhati linsani. Kufanya haya ni kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna umuhimu sana ya mtu kuyapata maalumati yaliyokuwa bora kabisa ambayo yatakayoweza kuidumisha afya ya mwanadamu. Kwa mimma la shakka fihi anna amala min hadha alqabil tata'arraduhu as-su'ubat la yaqwa ala halliha wa tadhliliha illa man utiya hadhan kabira min alilmi wa adabin ala albahthi wat-tanqibi fi butuni alkutubi walmajallat liihya'i turathi alilmi alarabi litakhallus min almu'alajat bilaqakir alkimyawiyati ad-darra wa ta'thiratiha aljanibiyya.
Ya Allah.
Anasema mwamba, anamalizia maneno yake, alafu tuingie katika kutazama hiyo pointi moja kisha tumalize mada yetu. Huyu mwamba anasema Na miongoni mwa mambo ya msingi, wa mimma la shakka, na katika vitu ambavyo havina mashaka hata kidogo, fihi anna amalan min hadha alqabili, ya kwamba kufanyia kazi kabila hili, kwa maana kufanyia kazi tafiti za mimea, lakini kadhalika na miti ya aina mbalimbali na hata majani ya aina mbalimbali, kufanyia tataaradhuhu suubat.
Mashaka.
Hii ni vitu ambavyo vinakutana na mambo magumu sana. Yaani wakati mtu anafanya tafiti, kuitwa mshirikina ataitwa, kuitwa mchawi ataitwa, kuitwa mjinga ataitwa, yani kila aina ya matusi na kila aina ya machafu machafu atakutana nayo.
Ataitwa, kila aina atapewa.
Ndivyo jinsi ilivyo katika mazingira. Kwa hiyo ndio maana hata sisi tumekuja kulibaini hili katika mazingira haya, basi hakuna shida katika hali za namna hiyo. Tena anasema la yaqwa ala haliha, wakati mwingine hawezi kabisa mtu kuwa na nguvu katika kuendelea kuyafuatilia masomo haya. Watadhliliha, na yule ambaye atakayejidhalilisha kwa kuyafata masomo haya, illa man utiya hadhan kabira min alilmi, isipokuwa ni yule ambaye aliyopewa hadhi iliyokubwa ya ilmu wal adabi na adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Elimu, adabu,
Lakini wadaaba ala albahthi, na akaendelea kufanya tafiti, watanqibi fi butuni lkutubi, na kuzama sana katika vitabu, ndani ya vitabu vya aina mbalimbali, walmajallat, lakini kadhalika na magazeti ya aina mbalimbali yanayotolewa kwa ajili ya masala ya kiafya.
tafiti, afya,
Akawa anapita katika maeneo vijarida mbalimbali, liihyai turathi lilmi, kwa ajili ya kuuisha turathi lilmi, kwa maana zile tamaduni za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Litakhallusi min almualajati bilaqaqiri alkimyawiya, ili waweze kujinasua na kuepukana kutokana na madawa ya kemikali adhara, yenye kuleta madhara, wa taathiratuha aljanibia, na athari zake zenye efekti mbaya katika hali ya aina moja au nyingine katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kazi ya tiba si kitu kidogo, kazi ya tafiti siyo kitu kidogo.
Kidogo, sio kitu kidogo.
Lakini kadhalika majina ambayo watakaopewa wanaofanya tiba au uganga wala yasiwakatishe tamaa, kwa sababu ndiyo kanuni ya mambo jinsi yalivyo, lazima tupitie magumu katika hali ya aina moja au nyingine. Huyo ni bwana mkubwa Al-Ustadhu Dr. Jasim Muhammadu Jandali.
Muhammadu Ajandali,
Huyu ni mwamba. Haya, namalizia hapa. Huyu sasa, hii inaitwa Atibu An-Nabawi.
Nabawi,
Hiki ni cha Ibnu Qayyim Al-Jauzia, mwamba huyu, mwanafunzi wa Sheikhul Islami Ibnu Taimia.
Al-Jauzi, Ibn Taymiyyah,
Msikilize na yeye anasema nini katika masala ya tiba, ili mtu usikurupuke. Mambo ya kuchukua balsamu ukaiunguza ikawa jivu ukaambiwa fanya hivi, si maneno yetu, ni ya maneno ya huyu bwana mkubwa Asheikhu ambaye si mwingine ni Ibnu Qayyim Al-Jauzia.
Qayyim Al-Jauzi,
Kwa hiyo ukimwona mtu anatuhumu haya, fahamu kabisa ni mtu ambaye herufi moja katika fani ya tiba hana. Kwa kuwa hana, lazima atumtuhumu hivyo, na marhala yake ya ilmu ni marhala au hatua au baligh ya nasari katika hali za namna hiyo.
Nasari,
Msikilize huyu bwana mkubwa anasemaje. Yeye anasema wa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na katika kauli yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliposema likulli da'in dawaun, una kila aina ya ugonjwa, una kila aina ya dawa zake.
sallallahu alayhi wasallam, dawa zake.
Kwa nini tunatafsiri hivyo? Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kisoma watu wa fani ya balagha, katika hizi nakira tanwini inapokuja katika hali ya namna hii tadullu ala tanwi'i likulli naw'in min ad-da'i, kwa maana katika kila aina miongoni mwa aina za magonjwa au maradhi, dawaun naw'un min anwa'i dawai, ndo maana yake.
Mara maradhi, dawaun,
Kwa maana kuna aina miongoni mwa aina za dawa zake.
za
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watu wa balagha mnaelewa vizuri. Sasa anasema nini huyu bwana mkubwa Ibnul Qayyim? Msikiliza. Anasema taqwiyatu linnafsi lmaridhi wattabib. Katika kauli hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, inatia nguvu nafsi ya mgonjwa mwenye maradhi wa tabib, na inatilia nguvu katika kwa yule nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Mgonjwa
Mtabibu, kwa maana mganga mwenyewe katika hali za namna.
mganga mwenyewe
Yani maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad yanampa hope, yanatengeneza nishati kwa mgonjwa na kadhalika, yanampa hope na kutengeneza nishati kwa mganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam nishati, nguvu, mtabibu
Wahathu ala talabi dhalika dawa wataftishi alayhi, na anasema na kwa mganga maneno haya Bwana Mtume Muhammadin yanamuhimiza mganga awe na tabia ya kufanya utafiti na tajruba na majaribio mara kwa mara katika hali za namna hii.
sallallahu alayhi wasallam, utafiti, majaribio,
Huyu ni Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim anasema tiba haijaishia hapo tu kwake yeye, wala tiba haijaishia kwa mtu fulani, bali anasema kuna mlango unaoitwa atajuruba, kwa maana wa kufanya nini?
Atajiri,
Majaribio, testi za hapa na pale katika vitu vya aina mbalimbali, na tija iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
majaribio subhanahu wa ta'ala.
Huyu ni Ibnul Qayyim al-Jauziya katika hali za namna hii.
Aljauzi
Sasa akija mtu anasema tunataka mtume aseme, tunataka Mungu awe amesema, wewe unakuwa hujielewi, unakuwa mustawa wako ni mustawa wa nasari.
na
Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kukuhurumia tu, kwa sababu tunaona bado na wenye akili mpaka sasa tayari washaamka.
nasari Na hapo shekhe, lazima watu fahamu kwamba masala ya tafiti, unaweza ukabaini kwamba tafiti nyingi zinazofanya za sasa, ukitafuta kwenye Qur'ani pamesemwa wapi na hadithi imesema wapi, ni watu washindwa tu kuelewa, kwa sababu kuna hadithi ina, kwa sababu Qur'ani imeutangulia muda. Kwa kuwa imeutangulia muda, kuna aya zinahitaji watu wafanye tafiti, maanake wanaendelea kuvumbua hivi sasa, bado wanaendelea kuishi ndani ya Qur'ani, lakini pia wanaendelea kuishi ndani ya hadithi, kwa sababu tafiti zinatakiwa zifanyike.
Sah. Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa tafiti zinafanyika leo hii, mtu akiona kitu kipya
Na hata hizi tafiti ambazo tumezifanya sisi tumepata majibu haya. Kuna watu watakuja baadaye watakwenda mbali zaidi kuliko hapa tulipofikia sisi.
watapata mbali zaidi
Ndio mambo jinsi yalivyo.
Na ndivyo tafiti zinavyotaka. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho watu watakiwa wafahamu neno tafiti, wasibaini kwamba itakwenda katika njia moja, kila mtu alifanya ndivyo itakuja tafiti itakuja nayo kwako vile vile.
Sah. Haiko hivyo.
Hazitakuja katika hali nyingine, na mwingine tafiti kwa namna nyingine, atapata majibu ya namna nyingine, atapatikana pia njia zingine.
Nyingine.
Kwa hivyo mambo yapo katika hali namna.
Nyingine, sah.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kwamba si kila unaona njia basi wewe kwa kuwa wewe huijui na hujafanya majaribio wala hauna kawaida ya kufanya majaribio na kupatikana majibu ukahisi kwamba huo ni ushirikina au ni uganga, kama mtu anavyosema uganga, anahisi kama neno uganga neno baya ambalo litakiwa kujulikana katika jamii. Hali ni akili tu ndogo na hali ya kawaida.
Akili ndogo tu.
Kitu ambacho naweza kusema kwamba leo hii nenda hospitali yoyote ambayo unaijua wewe, neno kwenda kwa mganga utaambiwa, kwa daktari utaambiwa nenda, utaambiwa kwa mganga mkuu au mganga mfawidhi. Huyu anakuwa na hadhi kubwa ambayo bila shaka katika jamii sasa inahitaji watu katika hali za namna hii. Kwa jamani, tufahamu kwamba uganga ni kitu ambacho kiko wazi na kinahitajika watu wafanye sana, kwa sababu uganga ni kitu muhimu mno. Pasina kuwa na waganga, basi kesi tutaripoti wagonjwa na vifo vitaongezeka siku baada ya siku, kwa sababu watu wanashindwa kujitibia.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hebu nisome mstari mmoja wa huyu mwamba.
Naam.
Hiki kitabu kinaitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Kitabu hiki sio PDF hii, wala sio maswala yale hapa, angalia hapa, hiki ni kitabu.
So PDF hii. Na najaribu kuviona shaka vitabu pia imekuwa changamoto sana kuvipata.
Kuvipata hivi vitabu ni ngumu sana kwa sasa, labda uende Masri au Lebanon ndio unaweza kuvipata hivi vitabu, lakini kwa huku ni changamoto, au uaagize watu wanaokwenda huko unaweza ukapata inshallah.
Ndio utavipata hivi.
Sasa hiki kitabu kimekuja katika mfumo wa maswali na majibu. Kuna maswali zaidi ya 127 na kuna majibu zaidi ya 1000.
1000.
Sawa? Kitabu hiki kimeandikwa na Al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Huyu bwana yeye cheo chake ni nini? Ustadhu Tahlil At-Tibiyya bilmarkazi alqawmi lilbuhuthi udhu almajlis al'a lishuuni alislamia raisu majlis idarati hayati al-i'jaz al-ilmi lilqurani wassunna.
Sunna.
Huyu mwamba yeye ni al-ustadhu doktor, ni profesa huyu.
Profesori.
Aiwa. Na huyu profesa yeye katika jambo gani? Ustadhu tahlili tibiyat bil markazi alqaumi lilbuhuth. Huyu ni kiongozi mkuu katika masala mbalimbali ya tafiti, lakini pia udhu almajlis al'a ni mjumbe katika yani katika majlisi al-a'la, sawa, lishuuni lislamia, ni mjumbe katika baraza kuu la Waislamu. Naye pia raisu majlis idarati hayati al-ijaz al-ilmi, naye ni raisi katika majlisi ya idara ya hayati al-ijaz al-ilmi katika shirika linaloitwa Hayatul Ijaz al-Ilmi, sawa, shirika maalum ambalo linajishughulisha na miujiza ya kiilmu lilqurani wa sunna, tena miujiza yenyewe inayotafitiwa katika Qurani na sunna za Bwana Mtume Muhammad Kwa hiyo ukimsikia huyu mtu jua kabisa ni nani, sio mbugira mbugira kakachukua kaokota okota huko kwenye PDF, kwenye Google, Google, huyu ni mwamba mwenyewe.
sallallahu alayhi wasallam. Kagugo.
Sasa naenda ukurasa namba 11. Baada ya hamdala, kwa maana baada ya hamdulillah, huyu bwana anasema fa innal a'shaba at-tibiyya laysat aqrasan sihriyan. Anasema hakika ya mimea ambayo inayotumika katika kufanyia matibabu laisat aqrasan sihriya, sio kinachoitwa nini vidonge au kinachoitwa matibabu ya kichawi kama baadhi ya watu wanavyodanganya. Ukienda kwa mtu mganga anayefanya dawa za mitishamba, huyo ni mchawi. Sio kweli. Huyu bwana anasema anayesema hivyo muongo. Wala shu'udhatan ghawghaiya, na wala sio utapeli katika hali zana, wala sio utapeli kabisa. Anakataa. Huyu ni nani? Al-ustadhu doktor, profesa huyu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Bali hiya ilmun, bali hiyo ni nini?
Ni ilmu.
Yataallamu, anayojifunza mtu akaifahamu ilmu yake, na yeye akaitumia ilmu hiyo kuwasaidia watu, na yeye akajipatia pato lake kupitia ilmu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ilmu hiyo.
Unaona mambo?
Naam.
Waqad istamarra irtibatu alilmi at-tibb, lakini kadhalika imeendelea sana mafungamano ya ilmu ya kiuganga au kitiba wasaidala na ilmu maalum ambayo inashughulika na masala ya madawa ba'dhuhuma biba'd منذ قديم الأزل عند القدماء المصريين والحضارات القديمة من إغريقية والرومانيا وحضارة هندية. Akasema ya kwamba wataalamu wa masala haya ya famasia sasa, lakini kadhalika haya yalikuwa yanafanyika toka zamani sana, hasa kwa Wamisri wa zamani wametumia njia hizi, walhadarat, na hata wa sasa wanatumia njia hizi.
Njia hizo.
Lakini kadhalika kutokana na wale al-Ighriqia, sawa, watu wa Ighriqia ambao pia ni katika mwambao wa Kiarabu wametumia sana, wa Romania na watu wa Roman pia wametumia sana Itali hiyo, wa hadharati hindia, na usasa uliowapeleka juu sana katika fani ya tiba watu wa India.
Roman, Italy hao.
Ni hizi ilmu ambazo zinazotumika katika hali za namna hii.
Ya Allah,
Sasa kwa kweli sitaki kwenda sana, yote haya matabu tukiyasoma hapa utapata raha ya hali ya juu.
yani ya juu mno
Kwa hiyo yanakudhihirishia na kubainishia tunafanya tunachokijua, hatukurupuki katika hali za namna hiyo.
kijua.
Sasa twende al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tukaingia hapa, tutasikiza kipande kimoja tu kwa uchache sana, kitatutosha sisi kufanya summarize, alafu kisha baada hapo tutoe ujumbe muhimu sana, Tumemaliza haya majambo biidhnillahi lkarim.
Kwa uchache sana. Na Naam, ndugu yangu, kama namna ambavyo nimemsikia Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuko tayari kabisa, na nadhani ametupitisha kidogo katika nyamba hawa mabwana wakubwa hawa na namna ambavyo wanavyoielezea sala zima la tiba, tena kwa maana kubwa nasema uganga, namna ambavyo unavyotakiwa watu kwanza, takiwa mtu anayefanya tiba lazima awe na adabu. Jambo la kwanza kabisa, tiba inahitaji mtu aliye na adabu. Mtu asiyekuwa na adabu, tiba inamkataa moja kwa moja, kwa sababu tiba haiwezi kubaliana na watu wasiokuwa na adabu katika hali na moja ama nyingine. Lakini pia tiba ni moja katika elimu muhimu mno katika maisha na afya ya mwanadamu. Kwa hivyo unapomwona mtu anafanya tiba au daktari anafanya uganga, jitahidi sana kuwa na heshima naye na nidhamu naye, kwa sababu kanuni ya daktari au mganga hawezi kuonesha thamani kwa yule ambaye anaye mdharau. Atakuacha tu ili ubaki na mambo yako, mambo yaweze kwenda katika hali za. Kwa hivyo tiba, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana, lakini kibaya zaidi ni mtu ambaye anaingia katika masuala ya tiba alafu tiba yenyewe haijui ina misingi gani, ina mipaka gani, ina taratibu gani. Hapo ndipo panakuwa pabaya zaidi. Mfano, tutakwenda kumsikiza huyu bwana mdogo, kijana, mtoto wa Bachu, alafu kisha utabaini kitu katika masuala mazima ambavyo hawa bwana wakubwa watu wa tiba wanavyozungumza na yeye anachokuja kukisema. Utabaini kwamba kuna vitu viwili tofauti ambavyo vinaonesha kwamba huyu anachokisema huyu bwana mdogo mtoto wa Bachu hana chochote anachokijua katika masuala mazima ya tiba. Ni vipi? Tukamsikilize muda huu.
Ameona, nafikiri nyote mliopata mtasema alhamdulillah. Naamini kwa sababu naijua mimi utendaji wake hiyo.
Ashawauzia watu dawa hapo. Niliwahi kuiweka video hii nyuma huko, inaitwa Balsam. Awaambia watu Jumamosi ijayo mkija hapa mtakuja kuleta majibu hapa. Ehe.
Tayib. Nafikiri tumemsikia huyu mtoto wa Bachu. Yeye anasema ya kwamba hapa tumeuza dawa inayoitwa Balsam.
Balsam.
Na katika maelezo ya dawa hii ya Balsam tumesema ya kwamba Ijumaa mosi watu watakuja watatoa majibu kutokana na utendaji wa Balsam namna ilivyofanya, ishara ya kwamba tuna uhakika na kile tunachokifanya.
Balsam. Tunachokifanya.
Ingekuwa kuna kitu kinachoitwa utapeli, maana yake tungechukua fedha zao kisha tukakimbia, simu zisipatikane tena, mawasiliano yasipatikane katika hali za namna hiyo.
Simu zisipatikane, mawasiliano ya aina yoyote yasipatikane.
Lakini kwa kuwa tumewauzia dawa alafu tunawaambia Ijumaa mosi mtarudi hapa mtakuja kutuambia matokeo, ishara dawa hiyo tulioiuza ni madhubuti, lakini kadhalika ina utendaji mzuri, na ndio maana tuna uhakika na tunachokifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunachokifanya
Sasa utapeli unatoka wapi?
au hakuna.
Kweli tapeli anakuwa hivyo?
Na hapo tumemsikiliza bwana mkubwa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid kaeleza vizuri sana kwamba watu hakuna utapeli.
As-Sayyid, naam, kakataa kabisa katika tiba hakuna Kabisa kabisa. Na kasema hivyo kwa sababu anajua watu kama hawa, huyu mtoto wa Bachu wapo wanaweza kuja kutia dosari katika masala ya tiba ambayo hayana dosari katika hali za namna hiyo.
Kasema wazi katika masala ya tiba.
Lakini huyu mtoto mimi nikwambieni tu ndugu zangu, kinachomsumbua sasa mimi nimekijua. Na kwa kuwa nimekijua kile ambacho kinachomsumbua, kuna haja ya kutoshughulika naye.
Naye
Kwa nini? Maneno ya al-Imamu Shafi'i yanasema, min aqwali Shafi'i, katika kauli zilizosemwa na al-Imamu Shafi'i anasema al-ilmu arba'atu marahili, kwa maana ilmu zina hatua ngapi?
Shafi'i.
Nne au baleghe nne katika hali za namna hii.
Nne. Nne.
Anasema al-ilmu arba'atu marahil, man ta'allama al-ula. Anasema al-Imamu Shafi'i, yoyote yule ambaye atakayejifunza ilmu na akawa katika ilmu hiyo yupo katika marhala au baleghe ya kwanza, dhanna annahu a'lamu nnasi, basi mtu huyu atadhani ya kwamba yeye ni mjuzi mno kupita watu wote.
Kwanza. Wote.
Fayazidu inkaruhu, basi kutazidi kupinga pinga kwake. Walam yaqbal illa muwafiqan lahu, na wala hatokubali lolote linalotoka kwa mtu yoyote ila ni lile linalokubaliana na uchache au udogo wa akili yake katika hali za namna hii.
Akili yake.
Sasa Al-Imamu Shafi'i amenifanya nimjue huyu mtoto yupo katika balighe ya nasari.
Baligh ya nasari.
ambayo ni balighe namba moja. Kwa kuwa yupo katika balighe ya nasari, basi atakuwa na hali zifuatazo. Moja, Imam Shafi anasema atajiona kwamba anajua, atadhani ya kwamba anajua sana kumpita mtu yoyote, lakini kadhalika itazidi sana kupingapinga kwake, lakini kadhalika hatokuwa ni mtu anayekubali isipokuwa yale yanayowafikiana na udogo wa akili yake katika hali za namna hii.
Mwingi kwake, akili yake.
Hii pia imenithibitishia, nilikuwa na mtoto wangu yuko nasari. Mtoto wangu huyu yeye alikuwa amesoma hisabu zile za jumlisha. Siku moja mimi nikawa nampelekea hisabu za toa. Akanambia, baba, hicho kitu hakuna kabisa, vitu vya namna hiyo hakuna. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu yupo katika marhalatul ula, kwa maana katika balighe ya kwanza ambayo ni nasari.
Nasari, nasari,
Katika hali za namna hiyo tulibishana sana kwamba hicho kitu hakuna, hakuna. Nikaona bado huyu mdogo, baleghe yake ya nasari hii.
baleghe.
Kisha baada ya hapo sasa alipotoka nasari kwenda darasa la kwanza akaanza primary. Sasa sikiliza hapa palikuwaje. Katika hali ya namna hii nilipomwambia haya, moja toa, yani mbili toa moja, akanambia mbili toa moja ni moja. Nikamwambia sasa umejuaje hii? Wewe usisema hakuna. Akawa anacheka, sasa baba nilikuwa sijajua. Na kwa sasa nilichokibaini kwa huyu mtoto, atasumbua sana watu, atawaona watu hawajui kwa hizo PDF zake na hizo Google zake. Lakini sababu kubwa niloibaini, nimemsoma sana Imamu Shafi'i, kanifungua sasa. Sasa najua kwamba kumbe tunapambana na mtu aliyo katika baleghe ya nasari.
Ya nasa.
Kwa hali hiyo ni bora kumwacha aendelee hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa nini akasema marhala ya pili, fa idha taallama almarhala marhalata thania, yani huyu mtu ambaye ana baleghe ya nasari akamaliza nasari kisha akaingia katika baleghe ya pili au marhala ya pili, sawa, primary, alima anna ma fatahu min alilmi kathir, atafahamu ya kwamba yaliyompita katika ilmu ni mambo mengi, kwa sababu kule nasari yeye alikuwa anajua yeye ndio kila kitu na kaishajua kila kitu.
Primary. Ni mengi.
Alipofika primary akabaini kwamba kumbe kuna mambo ambayo siyajui.
Akaona mengi.
Basi alipokuwa katika hali ya namna hiyo sasa akawa anafanya kazi kutaka kuyajua yale ambayo asiyeyajua katika hali za namna hii.
Haya, siyajua.
Sasa anasema fa idha taallama almarhalata thalitha, lakini pindi anapojifunza katika hatua au baleghe ya tatu, alima anna ma fatahu akthar bikathiri mimma balaghahu, atajua kwamba yale ambayo aliyoyajua ni machache na yale ambayo bado hajayajua ni mengi sana.
Ni mengi.
Marhala ya tatu maana yake sekondari sasa hiyo na advance yake sahihi kabisa.
Sekondari na advance yake.
Hapo sasa atabaini kwamba mengi nimejua, lakini kuna mengi zaidi siyajui katika hali za namna hiyo.
Siyajui.
Hapa kunatokea nini baada ya kujua hii? Sikiliza, Imam Shafi anasema fayadhharu tawadhuuhu. Hapa sasa utaona inamdhihirikia yeye kuwa mnyenyekevu, kwa sababu atakuwa anajua siku zote hapa nilipo kuna walio juu yangu.
Juu yangu
Kwa hiyo lazima niwe mnyenyekevu, lazima niwe mtulivu.
nyekevu, Tulivu
Kile nisichokijua mimi haina maana hakipo, kile nisichokijua mimi haina maana hakiwezekani, kile nisichokijua mimi haina maana ni haramu katika hali.
hakipo.
Yaani huyu akishajua hivi sasa utamuona anakuwa na tawadhu. Sasa wewe ukimpima huyu mtoto unajua tu kwamba yupo balighi gani, unabaini dhahiri shahiri kabisa. Kwa hiyo utapata tabu sana na mtu wa hali ya namna hii. Wa ya'lamu annahu lam yahut, na ataona ya kwamba mtu lam yuhit, kwamba atakuwa ni mtu ambaye hajayazunguka majambo yote. Biashri misharin mishari ilmi, hali kwa makumi na makumi ya ilmu za aina mbalimbali, atabaini kwamba bado ana mapungufu mengi sana.
Mengi.
Sasa hii ni marhala ya tatu ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi tupo katika marahili hizo.
Ya tatu.
Amma rabia, marhala ya nne, anasema fala yasilu ilaiha ahadun illa an yakuna nabiyan, hawezi kuifikia yoyote miongoni mwetu isipokuwa labda awe nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nabii
Kwa hiyo mimi nimepata kubaini kwamba huyu mtoto kinachomsumbua sio ilmu, kinachomsumbua sio maarifa, sio ujuzi, Kinachomsumbua ni baleghe ya nasari.
ni bale. Nasari.
Kwa nini? Kwa sababu baleghe ya nasari ukitaka kujua alama zake, yani mtu ambaye anapokuwa katika baleghe ya nasari alama zake ni nini? Ni kuwa yeye anadhani ya kwamba alamun nasi, ya kwamba yeye ndio mjuzi kuliko watu wote. Sasa akiwa dhana yake ni hivyo, unafikiri utamtoa kwenye dhana hiyo?
Hawezi kumtoa.
Fayazidu inkaruhu. Lakini alama ya pili, patazidi kupinga pinga kwake sana. Ukimtazama tunamuona anahisi anajua na kupinga ndio kumemtawala. Lakini alama ya tatu, walam yaqbal illa muwafiqan lahu, hakubali la mtu yoyote isipokuwa yeye anachokubali yeye ni kile kinachokwenda sambamba na udogo wa akili yake katika hali za namna hiyo. Kwa baada ya kulibaini hilo, umeona hakuna haja ya kuendelea na mtu huyu katika majambo kadha, ni kuachana naye.
Ni kuachana naye.
Yeye aje atukane, aseme kejeli zake na mauzauza yake. Huyu ni mtu wa kumpuzilia mbali katika hali za namna hiyo, insha Allah.
Inshallah. Naam, kama alivyomsema Dr. Saidna Yusuf Al-Ghazali, ujumbe wake wa mwisho kabisa anasema huyu mtu ni wa kumpuzilia mbali, kwa sababu ni mtu ambaye yupo katika baleghe ya nasari, kwa maana kupinga kutakuwa kwingi, lakini pia kujiona anajua kuliko mtu mwingine ndio kunako msumbua, na hii ni moja tu katika dalili ya mtu ambaye yupo katika baleghe ya nasari. Kwa hivyo kitu cha msingi ambacho ni yeye sasa aje aamue kutoa povu atakavyoweza kutoa, watu wanaachana naye kabisa, kwa sababu washabaini mustawa wake ni wa baleghe ya nasari, ndio namfanya kuwa katika hali za hii. Lakini kama atatoka katika level hii kwenda akaanza primary, basi utabaini kabisa kwamba haya anayafanya sasa kwenye hii baleghe yake ambayo yuko nayo ya nasari ataiacha mara moja, na atakuwa sasa ataanza kujua kwamba kuna mengi hapo alipo hayajui na wapo watu wanaojua, anapaswa kutulia ili kuendelea kuvuna katika mengi ya wale ambao wanaojua. Kwa mimi ni kwa kitu cha msingi tu ni kwamba sasa tunaachana naye rasmi kijana huyu mtoto wa Bachu, na tunaendelea masuala yetu mengine. Kitu kikubwa ambacho naweza kuambia tu ni kwamba, na haya hajafanyika kwa bahati mbaya, ni kwamba tayari watu wanakaa na watu wenye kuwa na taaluma na wameona linaloendelea.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hapa mimi niseme neno.
Ya Allah.
Mimi nimepigiwa simu na watu takriban wanne kutoka katika nchi mbalimbali. Watu wawili wametoka Marekani, mmoja nikimsikia kama Msomali hivi lafdhi yake jinsi alivyokuwa akinieleza, ananiambia shekhe, sisi tunakupenda sana na tunafuatilia sana darsa zako na darsa nyingi zina manfaa katika umma na jamii. Ushauri wangu mimi nilikuwa na shauri, kama inawezekana basi hili jambo la huu mjadala nilikuwa naomba kwamba ungeliacha, ungeliacha kwa sababu hatupati faida yoyote katika malumbano haya.
Achana nalo.
Hatupati faida yoyote zaidi ya kuwa tunaona kama watu tunachanganyikiwa yani katika haya, kwa sababu nyote tunawapenda mashekhe zetu, lakini sasa haya malumbano tena yanakuwa nini? Haya, mwingine leo hii asubuhi baada ya salati alfajiri kanipigia, huyu ndo kanambia maneno ya busara sana. Kanambia shekhe bana, sisi tunafuatilia lakini mimi na mtazamo kidogo. Kanieleza mtazamo wake, wallahi ni mtazamo mzuri. Na mimi kama mwanadamu lazima niwe ni mtu ambaye nasikiliza maoni ya watu na kuyafanyia kazi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fanyia kazi.
Lakini kuna mashekhe wangu ambao pia wamewahi kunieleza hili jambo, kwa hiyo mimi ni kama mtu mwenye adabu na nidhamu, tunaheshimiana na mashekhe ambao wamenipigia simu, wananijali na mimi nawajali, tunatembeleana. Sasa kwa hali hiyo kuna haja ya kuachana na hili suala. Yeye aje atukane, akejeli, mimi sintamjibu, isipokuwa kama ataendelea kwa muda mrefu sana, kwa sababu pia asabru hududun, pia subra nayo ina mipaka katika hali za namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, aliwahi kunieleza mmoja katika mashekhe wangu vipenzi vyangu, Sheikh Nurdin Kishki. Sheikh Nurdin Kishki, kuna siku nimemtembelea mimi pale ofisini kwake, akanambia, shekhe, mimi naona sana zile rudud baina yako wewe na huyu mtoto wa Bachu. Akanambia, mimi ushauri wangu achana naye, achana naye, achana naye, huyu mtoto hana adabu, hajui mkubwa, hajui mdogo, achana naye shekhe wangu, nakuomba piga moyo konde, achana naye, ana maneno machafu, ana lugha mbaya, ana kejeli kejeli, lakini achana naye. Sasa Sheikh Nurdin Kishki ni katika mashekhe ambao mimi binafsi namrespect sana, namheshimu sana kwa sababu kazi aliyofanya katika Dawa ni kazi kubwa sana. Lazima tuwe wa kweli tu. Kazi aliyofanya ni kazi kubwa sana katika dawa. Kwa hiyo sisi tunamrespect na tunamheshimu sana na tunapokea pia ushauri wake pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na shekh wangu mwingine ambaye ni upande wa huyo huyo Bachu. Yeye yupo Kenya, huyo shekh wangu, ambapo ni katika jamaa zangu wa karibu, ni watu ambao tunaongea sana, na hata mimi huwa nikienda Kenya Mombasa, mara nyingi sana huwa nafika msikitini kwake na ananipa fursa naongea pale msikitini, ingawa sisi hatukubaliani kimitazamo. Yeye ana mtazamo wake na mimi nina mtazamo wangu, lakini hatujawahi kuvunjiana heshima, hatujawahi hata kuzozana, hatujawahi hata kupishana Kiswahili, hatujawahi. Tukikutana tunapendana wenyewe, tunafurahiana pale tunapokwenda pamoja tunakwenda pamoja, pale ambapo tunapoachana tunaachana katika, na hatuna madhara ya aina yoyote. Naye pia alinipigia simu akaniambia, Sheikh, huyu mtoto si tulishamuasa sana. Tulishamwambia wana dawa haifanywi hivi unavyokwenda wewe, huu sio mwendo wa dawa, acha huu taratibu. Lakini mtoto ambaye hamsikii mkubwa, ananambia hivyo yule bwana, hamsikii mkubwa wala hatazami anaambiwa na nani. Sasa huyu mtoto shekhe, dawa iliyokuwa bora ni wewe achana naye. Achana naye kwa kuwa yeye hasikii hata tukimwambia. Basi wewe ni mtu unajielewa, una maarifa, achana naye huyu mtoto. Basi nikamwambia shekhe wangu, nimekusikia na insha Allah nitalifanya hivyo. Kwa hiyo binafsi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi naamua kuufunga rasmi huu mjadala. Na niwaambie tu ndugu zangu ambao walikuwa wanatufuatilia, wale ambao kwa namna moja au nyingine labda tuliwakwaza kutokana na maneno yale labda tulikuwa tukiyazungumza, tunawaomba radhi, watusamehe insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutaendelea na majukumu yetu mengine. Kuna mengi sana ya kufanya ambayo ni muhimu zaidi kuliko hili.
Haya.
Aiwa. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaomba mtusamehe pale tulipowakwaza. Insha Allah Mola wetu ni msikivu. Nastaghfirullaha alazima wa natubu ilaihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.